Oh yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Karibu sana katika chaneli yangu ya Moody Economics TV, channel inayohusiana na utoaji wa elimu ya mafunzo namna gani ya kutumia mifumo ya kiserikali, lakini pia ni chaneli inayohusiana na mafunzo ya elimu ya fedha kwa njia ya usomaji wa vitabu, lakini pia chaneli yangu inahusiana na kufanya maswali ya hisabati kwa mbinu za kisasa. Kwa hiyo tunafanya tu, tunarekodi tu pale tunapokuwa tumepata mbinu mpya ya kufanya maswali ya hesabu. Karibu sana siku ya leo katika mfumo wetu wa PEPMIS au ESS maarufu. Leo nataka niongee na watumishi kwamba kipi ufanye baada ya mkuu wako wa kitengo au wa kituo cha kazi kukufanyia assessment. Kipi cha kwanza ufanye? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kipi, ni namna gani unaweza kwenda kuweka mpango kazi mpya. Sasa tunaanza na ile hoja ya kwanza, kipi ufanye baada ya mkuu wako wa kituo cha kazi kukufanyia assessment? Cha kwanza kabisa utaingia kwenye mfumo wako kama kawaida, kisha utaenda dirisha la linaloitwa Employee Performance Assessment. Haya, uta click hiyo sehemu, kisha utachagua hiyo option ya kwamba je, mkuu wangu wa kituo cha kazi amenifanyia assessment? Hilo ndio swali langu la kwanza. Na je, nimeridhika na hiyo assessment alionifanyia? Hilo ni swali la pili. Na je, ikiwa sijaridhika na hiyo assessment alionifanyia, nini nifanye? Hayo maswali matatu ni ya msingi sana kuyazingatia. Sawa? Sasa nianze hapa. Nikiangalia hapa kwanza naonekana na subtask 26 zimekuwa assessed 26. Kwa hiyo hapo cha kwanza nimejiridhisha kwamba kumbe mkuu wa kituo changu cha kazi ameniassess kwa subtask zangu zote. Jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili, je, overall employee score inasoma ngapi? Inasoma 94.54. Okay. Ni nzuri kwa maana ipo juu ya 50 au tunasema ipo juu ya 60. Kama ikiwa chini ya 60 nini ufanye? Kama ipo chini ya 60 nini ufanye? Sawa, utafanya yafuatayo. Ikiwa performance yako ni ipo chini, kwanza cha kwanza ujue kwamba je, zimekuwa assessed zote, subtask zako zote zimekuwa assessed? Jibu ndio. Mbona matokeo yamekuwa yapo chini? Nini unatakiwa ufanye? Itabidi uanze kuangalia subtask moja baada ya nyingine, ipi umewekewa alama ndogo zaidi. Sawa? Kwa hiyo nikiangalia hapa nakuta zote zipo sawa, nimeridhika nazo. Okay. Sasa kwa nini matokeo yamekuwa madogo? Ina maana kwamba hapa obvious lazima kutakuwa kuna alama ambayo nimewekewa ndogo zaidi. Sasa nichukulie mfano, labda niliowekewa ndogo zaidi ni hii hapa namba 5. Sawa, nitafanyaje? Nitaiclick hapa. Nimeifungua, angalia, na angalia hapa naona kwamba nimewekewa 80 na ngapi? 89. Okay, nita click hapo kwenye action menu, sawa, itaniambia view comment. Nitaangalia comment kwamba kwenye subtask hii nimepata alama ndogo. Kwa nini? Nitakutana na maoni ya mkuu wa kituo cha kazi. Labda nikija kwenye hapa kwenye maoni, mimi hapa naambia keep improving your performance. Kumbe hajaridhika na performance yangu, inabidi niboreshe. Au kuna namna ambavyo yeye mkuu wako wa kituo cha kazi atakuwa amekwambia pale. Sasa utaona kama hiyo hoja aliyoweka pale kwako wewe ina mashiko, kwa maana ni kweli ndio iliyosababisha wewe kupata hiyo performance ndogo. Utakausha, utaacha maisha yaendelee. Haujaridhika nayo au haujaelewa kwamba kwa nini amecomment hivyo, angalia hapa chini nimekwambia add comment, nitagusa add comment. Sawa, nikigusa add comment, box la comment hapa itakuwa limefunguka. Kwa hiyo sasa hapa utafunguka sasa na wewe utamuoji sasa na wewe mkuu wako wa kituo cha kazi. Sawa, kwa alama hiyo ndogo aliyokuwekea na hiyo maoni aliyokutolea hapo, sawa, utamuoji. Kwa mfano baba atakwambia labda mfano tu amekuwekea alama 40. Sawa, sababu anakwambia utendaji wako wa kazi ulifanya kazi kwa muda mfupi mfano. Sawa, ulifanya kazi kwa muda mfupi. Wewe utamuuliza hapo kwamba labda can you specify the time? Can you specify the time? Unaweza ukamuuliza hapo. Sawa? Can you specify the time interval, time interval. Sawa? The time interval. Anaweza akaspecify anyway, lakini kuna lugha ambayo unaweza ukaitumia ambayo unajua wewe utaona wewe yani. Narudia tena, cha msingi tu uzingatie kwamba iwe ni kauli ya kiutumishi moja, sawa, lakini mbili ni lugha ambayo inaendana na yule mtu unayefanya naye kazi. Hayo ni mambo ya kuzingatia ya psychology. Yeah, utakome utamuoja hapo. Lakini ushauri wangu, huu ni mfumo. Huu ni mfumo. Kabla hauja comment ni vizuri ukampigia simu au ukamuona ofisini kwamba mkuu, performance yangu leo niwekea overall inasoma 45.
Shida ilikuwa wapi? Atakwambia bwana, wewe kwenye utendaji wako wa kazi kuna changamoto 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ndo naona ndo hiyo shida. Sasa mkuu, kweli ndo umeamua nichome huku kweli sijui na nini, mtamalizana wenyewe huko ofisini. Kama la, mnaona ngadu kwa ngadu kwamba tunaendana kwenye mfumo, basi huku ndo sehemu yake. Utaweka comment huku, kumbuka huku comment utakayoweka mahojiano yenu huku yanaonekana. Utaweka comment huku, mimi nafuta hii kwa sababu si nani, na yeye atakujibu. Mkiona sasa mmejibizana huku kwenye mfumo haijatosha, wewe bado hujaridhika na matokeo na mkuu wako bado hajaamua kukubadilishia matokeo yale, unatakiwa ufanye nini? Tunaenda dirisha linalofuata. Ni chap tu hapa, utaelewa tu. Tunaenda dirisha linalofuata. Yes, ngoja mfumo ukae vizuri kidogo hapa, naona una delay, upo down. Yes. Angalia baada ya kwenda, kwa hiyo kitendo cha matokeo yako kutokuridhika, utaamua comment kwenye kila subtask ambayo umekuwekea alama ndogo. Nafikiri hapo nimeshaeleweka. Baada ya hapo ikitokea bado hakuna mabadiliko, kwa maana alama yako bado ipo chini, utaenda kwenye dirisha linalosema employee performance assessment referral and appeal. Lakini kumbuka kukata rufaa, nafikiri hata tunafahamu kwenye maisha ya kawaida, kukata rufaa ni baada ya jitihada nyingine zote kushindikana. Kwa maana hivi, umeongea na mkuu wako imeshindikana, umekuja umecomment kwenye mfumo imeshindikana, umeongea na afisa elimu kata imeshindikana, yani kwa maana afisa elimu yule afisa elimu wa eneo lako la kazi ili waongee na mkuu wako imeshindikana, au umetumia kamati yako ya udhibiti ubora wa ndani kuongea na mkuu wako wa kazi pia imeshindikana. Hizo njia mbinu zote zikishindikana za kidiplomasia tunasema, basi utakuja huku kwenye mfumo utakata rufaa. Utakata rufaa. Sasa namna gani ya kukata rufaa? Video yake ipo chini kwenye huu mfumo. Chini huko kuna sehemu ya kukata rufaa. Kwa hiyo employee referral ile pale, employee referral hapo, employee appeal hiyo hapo, utasema create appeal, video zake zipo. Tuachane na hapo. Mimi nafikiri nishakuonyesha sehemu muhimu ya nini ufanye baada ya mkuu wako wa kituo kukufanyia assessment na kabla ya kuweka mpango kazi mpya. Yaani najua wengi watakimbilia kwenye kuweka mpango kazi mpya. Ni muhimu sana ukaangalia kwanza assessment kwamba mwaka wako uliopita ule kila kitu kimekaa sawa, ili isije ikatokea unataka upande daraja ukaamini kwamba unapanda, kumbe overall performance kule inasoma 20. Nimemaliza upande huo. Nakuja mwaka nataka sasa niweke mpango kazi mpya, nitarudi kwenye dashboard. Sawa? Nitarudi kwenye dashboard. Kwenye dashboard hatua ya kwanza itabidi nihakiki kitu kinachoitwa personal information, kwamba je, taarifa zangu za kiutumishi zipo vile vile, kwa maana ya workstation, name, let's say designation and whatever. Nakuta taarifa zangu zimekaa vile vile. Narudia workstation na majina yako, muhimu sana. Kisha ulinganishe na taarifa za supervisor wako, workstation nayo inasoma vile vile. Hapa kwenye hatua ya kwanza wakati tunaanza mfumo, watu wengi walienda tu kutengeneza kazi bila ya kuangalia workstation kwamba ana match na mkuu wake. Kwa hiyo hapa naangalia, okay, supervisor name lipo sahihi, workstation ipo sahihi, okay, inatosha. Kwa hiyo kumbe tuna match, workstation ni aina moja. Najua okay, kumbe kwenye zile taarifa zimekaa sawa. Baada ya hapo nitagusa PEPMIS year type, nagusa hapo pap. Nikigusa hapo nakuta ishaniandikia hapa 25. Sasa kumbuka, kwa wewe ambaye ndo unaanza kwa mara ya kwanza, hapa itakuandikia 24. Utafanyaje? Utabidi uguse kwenye change planning year. Sawa? Kitu kimeongezeka hapa. Zamani ulikuwa ukigusa change planning year, mfumo wenyewe unakulog out. Alafu ukilog in inakuwa tayari ushaingia kwenye mwaka ule husika. Lakini sasa hizi ukisema change planning year inaongezeka hapa box la miaka ambayo inaitwa change planning year, box ile hapa. Haya, hapa kuna mwaka 22, 23, 24 mpaka 25 na 26. Nachagua 25 kwa sababu ndio mwaka wangu husika. Kisha hakikisha hiyo change hapa inasoma hapa. Kwenye planning year inasoma 25. Hakikisha hiyo. Kama haijasoma itabidi ureload. Angalia ku reload, nimegusa hii sehemu hapa ambao tunaotumia visimu simu hizi au vishikwambi, utagusa bidi uguse upande wa kushoto, sawa, upande wa kulia vidoti vitatu, utaona alama kama ya rotation fulani kama kimduara. Hiyo ndio reload page option au ku refresh page. Tayari nasoma 2025, si ndio? Baada ya hapo nitaenda sasa kwenye annual institution performance planning, sawa, hilo dirisha, alafu kisha nitachagua task and subtask. Hapa sasa wewe ambaye ndio unaanza kwa mara ya kwanza, hapa kutakuwa empty, yani hakutakuwa na chochote, kutakuwa plain hapa, hakutakuwa na task hata moja. Hapa unaona za kwangu zipo kama tano. Hizi ni task ambazo tayari nishazi create, nimezi create tu jana hapo. Sasa wewe ndio utakuta hapa kupo empty. Kwa hiyo itabidi uanze create task. Uta create task, itakuja itakaa hapa. Utasema Utabidi ucreate subtask kwenye kila task moja. Utagusa hapa. Sawa? Unaona hapa ngambia create subtask. Lakini ushauri wangu kwenye kipengele cha kucreate task na subtask, kabla hauja create task na subtask, ni vizuri ukawasiliana na mkuu wako wa kituo cha kazi akwambie majukumu uliyokuwa nayo mwaka uliopita ndio hayo hayo utakao kuwa nayo mwaka huu. Kwa mfano, mwaka uliopita wewe ulikuwa unafanya kazi X na Y. Je, mwaka huu kulingana na ile kipengele cha ikama, sawa, utafanya hizo kazi X na Y au atakuwa amekupangia majukumu mengine? Kwa maana ya kwamba unaweza ukaandaa mpango kazi wako vizuri, siku inafunguliwa shule au ndo mnakutana kwenye kituo chenu cha kazi, unasikia pale mtu fulani nimemhamishia kwenye kipengele kitengo fulani, mtu fulani nimemhamishia kwenye kitengo fulani. Sasa itakuwa umefanya kitu ambacho utabidi sasa ukabadilishe zile, uka drop tunasema zile kazi. Kwa hiyo ili kuepukana na hayo, itabidi kwanza umuulize mkuu wako wa kituo cha kazi ili utengeneze kitu ambacho unajua utakifanya moja kwa moja, au la itabidi usubiri mpaka siku mtakao kukutana utangaziwe kazi, lakini ni vizuri ukatengeneza mapema. Sasa video ya kutengeneza taski na subtask ipo kwenye channel hii, uta scroll down chini, kuna video imeandikwa task and subtask. Kwa hiyo utaifuatilia hiyo video. Kwa wale ambao ni wageni hawajui namna ya create task na subtask, utaifuatilia video kisha utakuja huku utafuata hizi hatua nilizokuambia, utaendelea kama kawaida. Ni matumaini yangu kwamba mpenzi mtazamaji, video hii umeielewa vizuri lengo lake, na ni matumaini yangu pia kwamba lengo nimelifikia. Lengo langu lilikuwa ni kwamba usiende kutengeneza mpango kazi mpya kabla ya haujaangalia assessment performance score, kabla ya haujalinganisha taarifa zako, tunasema personal information na supervisor information. Hivyo ni vitu viwili muhimu sana. Lakini pia nini ufanye ikiwa performance score yako ipo chini? Nini ufanye ikiwa performance yako score ipo chini? Nimesema hatua ya kwanza, wasiliana na mkuu wako wa kituo cha kazi, muulize akupe maelezo, alafu then mbageni kama akubadilishie au la. Ukiona imeshindikana hatua hiyo, hatua ya pili unaweza ukawasiliana na hata mratibu elimu kata, usije ukakimbilia kwenye mfumo kwanza. Ikishindikana hizo hatua za kidiplomasia ndani ya eneo lako la kazi, basi njoo kwenye mfumo, weka comment. Ukiona comment bado haijajibu, basi kata rufaa. Nafikiri kokote tunaweza tukafikia kulingana na namna ambavyo Watanzania jinsi tulivyo wastaarabu katika utendaji wa kazi. So nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji, na uendelee kufuatilia chaneli yetu ya Moody Economics TV. Ikiwa video hii imekusaidia na ina mantiki kubwa kwako, usisahau kushare kwa wengine, lakini pia kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, utasubscribe ili uweze, na utagusa alama ya kengele ili uweze kupata notification pale ninapokuwa na post video kadri uhitaji unavyopatikana. Yes, thank you so much for watching. Bye.